Anipokea mimi.
Okay, anasemaje?
Awapokeaye
Anasemaje hapo?
Awapokeaye ninyi anipokea mimi.
Ehe. Okay, anayeongea huyu ni nani? Ni Yesu, sawa eh? Anamwambia kina nani? Anamwambia kina nani? Wanafunzi wake, sio? Anasemaje? Anipokeae awapokeae anipokea. Okay. Awapokeae ninyi anipokea. Alafu anasemaje?
Naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Anasema awapokeae ninyi anipokea mimi, na anipokeae mimi anampokea aliye nituma. Yesu na asifiwe. Nataka tufanye hivi. Nakuomba Arnold, nakuomba. Kuna kitu kilipandwa ndani yangu, ndani kihamishia kwako. Yesu na asifiwe. Na hiki kitu ni roho na kitahamia kwako. Haleluya. Haleluya. Ni kizuri. Kuna baadhi ya mambo unayakosa kwa sababu ya jambo hili. Ili ukielewa hivi utayakosa tena. Sasa kwa mfano, sawa, mimi ndo Yesu. Amen. Namwambia Arnold, akupokea wewe Arnold, anipokea mimi. Na anayenipokea mimi anampokea Baba. Naelewa eh? Anipokeaye mimi Yesu, akupokea wewe Arnold niliyekutuma, amenipokea mimi. Na anayenipokea mimi kupitia wewe, aliyekupokea wewe, amempokea Mungu Baba aliyenituma. Yesu na asifiwe. Umeelewa hicho kitu eh? Umeelewa kitu hicho eh? Kwamba unapompokea mtumishi wa Mungu, umpokee mtumishi wa Mungu. Unampokea Yesu aliyemtuma. Unapompokea Yesu aliyemtuma, umpokee tu Yesu aliyemtuma. Unampokea Mungu aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo. Yesu na asifiwe. Haleluya. Kama mtoto wangu wa mwisho, kama vile last born fulani hivi wa familia yangu. Huyu ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo mama yake anampokea kama mwanangu Arnold. Kwa hiyo akimpokea Arnold kama mwanangu Arnold, hatapata thawabu nini? Ya unabii wa Arnold. Haya, akimpokea Arnold kama nabii atapata thawabu nini? Ya unabii. Baba nanielewa? Baba nanielewa? Nanielewa? Sasa anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii, sio mpokeaye nabii kwa kuwa ni mwanangu au ni ndugu yake au ni rafiki. Anayempokea nabii kwa kuwa ni nabii anapata baraka na thawabu za nini? Za unabii. Anayempokea mchungaji nyumbani kwake kama rafiki yangu au kama mjomba, anapata thawabu za uchungaji, Anayempokea mwalimu wa neno la Mungu au mwalimu wa neno la Mungu anapata maarifa na thawabu ya ualimu. Anayempokea vivyo hivyo mtume, mwinjilisti, mwimbaji, hivyo hivyo anapokea ni thawabu nini? Ya utumishi ulio juu yake. Yesu na asifiwe.